Wakazi eneo la Mwangaza ikiwa ni wadi wa Bera wametoa hisia zao kuhusiana na mdahalo unaoendelea katika gatuzi la Isiolo. Wanamwangaza hawa wakimtetea Gavana Abdi Guyo huku wakiwataka wanasiasa wote kaunti Isiolo kuheshimiana.
Yangu naitwa Samuel Lethera Akodha ama Keleke, inajulikana katika Mwangaza mzima. Ana mzima. Wewe ulikuwa na mamilioni ya watu katika Kayole. Unaitwa Kayole kwa ajili ya Nairobi. Nairobi ni mahali yako iko watu maelfu. Sasa watu 25 inakushindaje? Ni kubabaizwa tu. Nawe mama, wacha nikuambie tafadhali, hata kwako kuna mume, wachana na mume atawale. Kama anakuwa na upaya, mwambie tafadhali, mume wangu umekosa hii na hii, lakini tupendane. Ni kwa sababu mume hata kwangu mimi mwenyewe nasema kwangu bibi ako na mshahara, lakini mimi kwangu mpaka awe chini, hata kama mimi nachurura huko nikiwa kama chokora, lazima awe ananitii. Ni kwa sababu yeye ni mwanamke. Na mheshimiwa, ninakuomba Mr. Ndulo, tumekumpania wewe, tulikuwa tunafikiri wewe ndio utatupeleka Kanani, lakini wakati unaanza kuchokora huyu, tunaona hakuna mahali unatupikiza. Pendaneni kama watoto wa mama moja.
Patrick Mwenda, mkazi wa Isiolo wa Mwangaza na kiongozi wa vijana. Kwanza naomba kushukuru Bwana Gavana kwa ile ujasiri ametuonyesha kwa muda mrefu. Sisi kama watu wa Mwangaza tumeishi kuomba Mwenyezi Mungu atupee gavana mwenye ujasiri kama huo wake. Tumekuwa na gavana wawili ambao walipita na walikuwa wakijua issue zetu sisi kama wana Mwangaza, lakini waliogopa kwao kuchaguliwa tena, so wakakuwa kikava. Lakini tumepata kiongozi mmoja ambaye anatoka na kusimama na sisi kama wakazi wa Mwangaza. Hiyo ni jambo langu la kwanza, na la pili ningeomba kumuomba hata huyu Madam Senator, hata kama anafanya kazi ya oversight, saizi ni mapema ya kufanya siasa, afanye oversight zake huko Nairobi, afanye shughuli zake huko, lakini akikuja huku, sababu si wenyewe kama wakazi wa Mwangaza tungekuwa tuoni maendeleo ya governor, tungefanya maandamano, lakini sisi kama wakazi hapa tunaona ile vitu ambazo governor anatuletea hapa, so sisi tuko na reasons za kutabasamu kama wana Mwangaza, na sisi tunashua governor, ukiendelea kusimama na sisi hivyo, hata sisi 2027 tutasimama na wewe hivyo hivyo, tutarudisha mkono ambayo unatupea saizi, na usitishwe, sababu tumeona wewe ni mtu mmoja uogopi watu na unaogopa tu Mwenyezi Mungu. Umekuwa ukijirudishia hizo mambo, so you have done it in action. Zile vitu zote ulikuwa ukiongelea, we can see them coming. So tunakushukuru sana, na kama vijana tunakuassure we will stand with you no matter what, we will be with you. Na ya pili, tulisikia hata ukiguza mambo ya kukuja kutupimia Mwangaza, usiogope. Hiyo kiti yenye uko naye ni Mwenyezi Mungu alikupea, si binadamu. Na usiogope kabisa, tulikusikia ukisema na sisi kama wakazi wa Mwangaza tunaongoja kuona hayo matendo. Madam Senator, hatukatai umechaguliwa kazi kama ya oversight. Fanye hiyo, lakini usiweke siasa mingi ndani uumize maendeleo, tuumize sisi kama wananchi wa Isiolo. Fanya oversight, lakini ikifika mambo ya maendeleo achia governor afanye, usitake kufanya zote. Wewe fanya oversight, yeye naye afanye nini? Maendeleo. Kweli ama uongo?
Kwa jina naitwa Helen Makena, mi ni mwanasiasa na pia mimi ni mkazi wa Mwangaza. Ningependa kuongelea haya maneno yenye yanaendelea. Tumeona juzi kumekuwa na maandamano ambayo yanahusisha mambo ya heshimu mama, heshimu nini, lakini kuna huyu seneta ambaye amesema anafanya oversight. Oversight hatukatai ifanyike, hiyo ni haki yake kikatiba na inakubalika, lakini oversight ya fitina ndio sisi hatutaki kama wananchi wa Mwangaza ama wananchi wa Isiolo, kwa sababu ukiangalia historia ya last regimes zile zimepita, kelele imepigwa, na pia nilikuwa nauliza kama kunaweza kuwa kuna accountability ya yale maneno ambaye oversight inafanyika, kelele inakuweko kwa muda, alafu hiyo kelele inakuja inaisha. Si tunauliza hiyo kelele huwa inaisha kama ile kazi imefanyika ama zile demands zinafanywa zikiwa zimekuwa implemented ama tu zinakuja zinasisi hivyo hivyo tu zinaenda na upepo. Si tungeuliza gavana wetu ambaye ni Gavana Guyo, ni gavana ambaye hana ukabila. Tumekuwa kwa wakati wa 2013 2017 na tuko na experience ya governors wote. Na huyu governor ni kijana na pia ana embrace kila kabila yenye iko hapa Isiolo, kwa sababu Isiolo tunajua ni cosmopolitan na tumeona ni governor ambaye ana embrace kila mtu. Tulikuwa tunauliza kama anaweza pewa nafasi afanye kazi, kwa sababu kila mwanasiasa ambaye alipigiwa kura na akapita na akakalia kiti, kuna zile promises walimake wakati wa campaign. Tunauliza sisi hizo promises zikuwe implemented ama zikuwe met, isikuwe ni kelele ya kudivert kiongozi asikute zile promises ambazo alimake wakati wa campaign. Kitu cha pili pia ningependa kusema, kuna zile projects governor amemalizia, yani zimekuwa accomplished. Tunaona kuna hii dispensary iko hapa hivi, iko almost kumaliziwa kila kitu. Unaona kumefensiwa, imetengenezwa mpaka hata gate imewekwa. Nafikiria ni wafanyakazi tu ndio hawajaletwa hapa hivi, na soon tunatarajia. We are so expectant kulingana na promises zile tulipewa na vile governor anaendelea kufanya kazi. Lakini pia kitu tunauliza, hatutaki senator akae akimpigia kelele, akijaribu kudivert attention asifanye kazi, kwa sababu 2027 iko mbali sana. Leo tuko 2024. Sisi hatujakataa anyone mwenye anataka kuuliza kiti ya governor ikifika 2027, lakini kwa saa hizi governor apewe nafasi afanye kazi yake. Na pia tunaona ikifika ni mambo ya gender based violence haiko selective, kwa sababu ni mambo ya gender, inahusisha female and male. Haifai ama ni dhuluma kukua female akidhulumu na matamshi ya mambo, akijibiwa na yeye watu wanainuka wanasema ati ni gender based violence. Iko both. Kwa hivyo hata wakati watu wanaongea maneno wa analyze, wa internalize, waangalie ni maneno gani wanafaa kudefend. Kama umeuliza swali silly na umepata silly answer, wacha tu watu wa mark boundaries na tuendelee hivyo, tuheshimiane, kila mtu apewe kiongozi mwingine heshima. Isitoshe, senator wakati walikuwa na support huyu governor, walituambia ni kijana mzuri na atafanya kazi. Shinda imetokea wapi? Juzi ndiye ameanza kumpiga, na sisi tumemuembrace kama watu wa Isiolo kwa sababu tumeona anafanya kazi na habagui watu na tunatarajia atufanyie zaidi, lakini akikaa akipigiwa makelele right left center, atafanya kazi saa ngapi? Na ningependa kuambia hata governor, yale maneno atakuwa anapigiwa kelele atuachie sisi, yeye afanye kazi yake, afocus. Gavana wetu we stay put, kuwa focused, fanya kazi yako yenye wananchi walikupea kazi ufanye, makelele mengine wachana nayo.
22 tulitoka mapema tukachagua viongozi kutoka MCA mpaka president, na tulipochaguana kila mmoja ako na kazi yake na ako katika mtihani ambaye tutammakia 2027 baada ya hii miaka 5. Ningeomba viongozi wale tulichagua tuwapee nafasi wafanyie wananchi kazi, ndio tupate swali ya kuwauliza kama wamefanya kazi ama hawakufanya. Lakini tukikaa tukiwachokora hatutapata kitu ya kuwauliza, watasema sisi ndio tumewa confuse. Ujumbe huu ningeomba ufikie Mheshimiwa Madam Governor, Madam Senator, ya kwamba yeye tulimchagua kama senator, hatukumchagua akiwa governor, na apee governor wetu nafasi atufanyie kazi. Kama anataka kiti ya governor, sio mwaka hii wa 2027 tunaelekea, ataomba kiti mwaka wa 2032. Kura yetu ni ya governor ya 2027, asukume miaka yake 10 amuondokee. Pia akituomba kazi, akituomba kura ya governor tutampatia 2032 kulingana na kazi ile ametufanyia akiwa senator.
Naitwa Marisela Nkui Mugambi. Mimi ni mkaaji wa Mwangaza. Sisi vyenye mnatuona hapa tumeshangaa sana kwa ile maandamano ilikuwa imefanyika. Sisi tumesimama hapa kukashifu hiyo maandamano kwa sababu inasemekana gavana hajafanya maendeleo. Hii maendeleo tunaona hapa, hii hospitali ni maendeleo ya gavana na Mheshimiwa Kiambi wakiwa wameshikana. Kwa hivyo tunaambia wale wanasema Gavana hajafanya kazi. Sisi tumeona kazi yake kama wakaaji ya Mwangaza, tumeona maendeleo yake. Pia huko sokoni tunaona soko inaendelea, hiyo ni maendeleo. Tunaona abattoir imemaliza kazi. Kwa hivyo tunasema wale wanasema gavana hajafanya maendeleo, sisi kama wakaaji ya Mwangaza tumeona ako na maendeleo.
Kila mtu tuko na scorecard yake. Kwa hivyo kile kitu nawaambia na wahalifu, tukiwa kama sisi wana Mwangaza, tunaangalia vile hata mnazungumza kuhusu Mwangaza, vile maendeleo mnaleta Mwangaza, na kama hakuna maendeleo umeleta, hata kama umetuma watu yako hapa wakuja watufuruge, sisi hatuna hiyo. Na kitu ingine ya pili ile ningetaka kusema, Mwangaza sio rubber stamp ya kila siasa katika Isiolo. We are not a stepping stone. Kila mwanasiasa akitaka kuja, akuja step hapa, atamke mambo yake na hakuna maendeleo.